Sasa humu ndani ni kamzozo. Mwanamke anamwambia mwanaume eti tuondoke Marekani, mimi kukaa hapa Nigeria kiukweli nimeshachoka, nataka nibadilishe upepo. Mwamba anamwambia tuondoke Marekani. Tunaondokaje Marekani wakati unaona kabisa mimi hapa nimetengeneza makampuni, nina biashara zangu, alafu unavyoenda huko Marekani nani anasimamia? Bwana wewe tuondoke, biashara zitajiendesha, tutaajiri watu. Jamaa akamwambia wewe akili zako umechanganyikiwa. Sikia, kama unaipenda sana Marekani kuliko uwekezaji ambao nimeufanya hapa, siwezi kupoteza uwekezaji huu kwa sababu ya mwanamke eti anataka kujisikia aende kukaa Marekani na mimi nimfuate huko. Kama unataka kwenda mama, chapa lapa, mimi niko hapa bado nakomaa, natengeneza maisha yangu. Unajua nini kilichofanyika? Mwanamke kasepa, utajua mwenyewe. Hii inaitwa Movie TAMUTZ. Kama ndo kwanza unapita basi subscribe, ila pia jiungamanishe na hii familia ili kikiwa kina happen basi unaambiwa kuwa kime happen, maana unakuwa tayari umeshabonyeza alama ya kengele. Sasa tuendelee na hii hapa kazi yetu. Huyu bidada mtoto wake ana matatizo, ni kama degedege, anaishi maisha fulani hivi bado anaungaunga, ikimkamata degedege mama anapagawa kinoma. Sasa Mungu asaidie imkute akiwa na pesa ndani. Sasa akiwa hana hela ndani ndo tatizo, ndo ile unaenda kuomba jelo, unayemwomba jelo anatamani umpe 200 akafate jelo lake sehemu. Mama anabaki na mawazo makubwa sana, amekosa pesa ya kumtibia huyu mtoto, haya matatizo yaishi. Anachekecha, anawaza, akili inachemka, mwisho wa siku anaona sasa nitafanya kitu gani, mbona anaishi wakati mgumu sana. Sasa upande wa pili kuna huyu mshikaji ambaye mwanamke wake amemwacha, ameondoka Marekani, hataki kuendelea kukaa Nigeria, na mwamba ameona aendelee kubaki hapa kwa sababu ameshatengeneza uchumi wake hapa, kuuacha kwa ajili ya mapenzi itakuwa ni ngumu sana. Mwamba ikabidi azame mpaka mtandaoni. Alivyozama mtandaoni akaona kuna binti hapa amejiposti anajiuza. Sasa unajua ni nani yule dada? Yule dada ambaye mwanaye anaumwa, yamemshinda pesa ya kumtibia mwanaye hana, na yeye ikabidi aposti picha kwa mteja atakayemuelewa, kama vipi akamchape tu akaweka na dau. Anataka walau apate pesa amtibie mwanaye, maana njia zote zimeshindikana. Mwamba si akairequest nyama ikafika, akaitia kwenye ndinga akaipeleka mpaka nyumbani kwake. Yaani yeye ananunua na kuja kuchinjia nyumbani. Usijaribu, huu mchezo sio mchezo mzuri kabisa. Akachinjie huko huko, hawaelewekage hawa. Mchizi akamleta bidada mpaka nyumbani. Alivyomfikisha mpaka nyumbani akamwambia karibu, jisikie kama nyumbani. Baadaye akaleta mtungi, bidada hajataka hata kunywa na glasi, akalipiga chupa lote, ana wenge, ndo mara ya kwanza anakuja kujiuza. Kwa hiyo yani haelewi, yani hapa kama nimejichanganya, yani jamaa atanipa kweli hela zangu. Wenzake huwa wanatanguliza walipo kwanza, lakini yeye kamwamini muuni, anataka aliwe alafu atalipwa baadaye baada ya kuliwa. Sasa ana wenge, si unajua experience ya hii biashara hana, ndo kwanza leo anajaribu. Ikabidi alewe ili ajichetue aweze kumridhisha mwamba, ikiwezekana hata aongeze dau. Ukafika muda wana wakapanda mpaka kitandani. Kifanyike tu kile ambacho bidada amekuja kukifanya muda huo. Bidada ameshamaliza, ni usiku wa manane, anataka kuondoka, wakati walikubaliana wauchape mpaka asubuhi. Mchizi anamfuata anamwambia, vipi, mbona unataka kuondoka sasa hivi? Bidada anasema, naomba unisaidie tu hiyo hela, mimi niondoke tu sasa hivi, siwezi kulala hapa kwa sababu kuna sehemu inabidi niwepo usiku huu. Mwamba anamuuliza sehemu gani? Bidada anataka arudi nyumbani akamwahi mtoto wake, maana hali inaweza ikawa mbaya, anaishi naye peke yake ndani, asije akaenda akakuta kibudu bure. Ikabidi amchekeche mwamba, na mwamba akamwambia, vipi kama hautojali, nipe akaunti yako ya benki nikudondoshee maokoto. Mwamba akadondosha maokoto, na hajadondosha maokoto kidogo, aliweka kidogo maokoto ya kutosha, kwa sababu mchizi licha ya kumnunua huyu bidada ni kama alimuelewa sana huyu bidada, akatamani amsaidie. Akamwambia, vipi kama nitakupa dereva wangu akupeleke? Bidada akataa, hamna, usijali nitaenda, usiku ni mkali binti, unaweza ukakutana na matatizo. Binti akataka kukomaa, mchizi akabidi amwambie dereva ampeleke na hakikisha anajua ni wapi bidada anakoishi. Bidada amekaribia mtaani kwake, akamwambia dereva nishushe hapa hapa. Bosi wangu ameniambia nikufikishe mpaka nyumbani. Sasa usijali, hapa nimekaribia. Bidada anashuka kwenye ndinga, anakula chocho kwa chocho, hajataka wana wapajue kwake. Mwamba naye amepewa kazi na bosi wake, inabidi apajue, naye anang'ata nyuma kwa nyuma tu apajue nyumbani kwa bidada. Bidada akaingia ndani akaanza kulia. Anawaza, anaumia kweli, wanaume wote ni mbwa, ameniacha nateseka na huyu mtoto anashindwa kumhudumia mwanae. Ona mpaka naenda kuuza nyapu yangu ili mradi nipate pesa ya kumtibia mtoto. Mungu nisamee, sitarudia tena, na hizi Krismasi nimeliwa. Yani natenda dhambi wakati watu wanajitakasa. Mungu nisamee, nimefanya tu kwa ajili ya kuhakikisha mwanangu anakuwa mzima, maana asije kunifia.
Mchizi akarudisha ripoti kwa bosi, akamwambia tayari amepajua ni wapi yule bidada anapoishi. Bosi akamwambia usijali kijana, utanipeleka. Kwa kuwa bosi yupo kwenye wimbi kubwa la mawazo, penzi lake lishavunjika, mwanamke akaondoka Marekani, anafanya tu kahaba, yeye mwenyewe anamuona tu kwenye status, akaona sio kesi, inabidi ni move on, nitafute mwanamke mwingine ambaye huenda anaweza akareplace, nisiwe na mawazo. Binti ameshapewa tiba, pesa mama alioenda kujiuza jana imesaidia, mtoto anaenda shule, mama anamwandaa tu mtoto, anamwambia awe makini sana huko shule, na akitoka shule ni moja kwa moja arudi nyumbani. Sasa kukakucha asubuhi, wana wakalipepesa gari mpaka pale ambapo mchizi alihisi ndo nyumbani kwa huyu bidada. Alivyofika hapa akaingia mpaka ndani ya geti, akakutana na mtoto yule bidada. Sasa mwamba amjui yule bidada jina lake ni nani. Ikabidi aanze kumuelekeza huyu mtoto, kuna dada namuulizia. Ni mfupi kiasi fulani hivi, white, nywele zake kama shombe shombe hivi, Afrika fulani hivi. Unamfahamu? Nahisi kama anaishi hapa. Mtoto kama mimi simjui, afu wewe ni nani? Mtoto akasepa akarudi ndani, maana alijua anayeuliziwa ni mama yake, hataki kabisa kuwa shahidi kwenye hilo. Akarudi akamwambia dereva wake, una uhakika kweli ni pale? Jamaa anasema ndiyo bosi, nilimleta mpaka hapa, mimi sidhani kama tunakosea. Hii siku ya kwanza ikawa imekuwa ngumu, wakafeli kukutana na bidada. Mtoto akaja kumwambia mama, kuna mwamba alikuja kukuulizia hapa, white mrefu hivi, amekuja na ndinga ya kifahari, ni nani kwani? Mama akamwambia achana naye. Dogo ameingiza mizigo ndani, mama anawaza, anasema ile takataka ya Mungu isije ikawa imekuja kunitafuta. Hivi yule hajui kama mimi sijiuzi? Anaona kama muda wote anaweza akawa anakuja kunitafuta tu, anakuja kuninunua. Au mwamba akaja akatega na akamuona kweli yule bidada anampeleka mwanae shule, akajua kweli ni hapa. Mida hii mwamba kaja akagonga mlango tena, akatokeza mtoto, na mtoto akamwambia mama yake, yule mbaba kaja tena anakutafuta. Mwamba alimuinda mpaka leo kampata. Mwanamke akamtolea mbovu, unanijua? Hujawahi kuniona? We ni nani? Unataka utue sisi na watoto wetu ukatuuze viungo? Nitapiga makelele hapa niwaambie watu kuwa unataka kutua, kaa mbali. Mwamba akaona tena kesi ya kutaka kumkata mtu viungo tena, ikabidi awe mpole. Bidada hataki kabisa mazoea, alifanya tu mara moja apate pesa ya kumtibia mwanae. Sasa mwamba asitake kufanya kama ni mazoea, na mtoto akaambiwa kaa mbali na yule mtu, akitokea mimi simjui kabisa mwanangu, isije kutokea ukaja ukakatwa viungo, sawa? Siri mama ameficha ndani ya moyo wake kuwa alienda kunyanduliwa ili mtoto atibiwe. Inamuuma na anawaza kweli, kwa nini mwamba anaanza kunifuatilia? Anakosa majibu, inabidi awe mpole tu. Mchizi naye huko anashindwa hata kulala. Na leo mwanamke siapokee hata simu zangu. Mwanamke zaidi anamlamba block, hataki kabisa hata kupokea simu za mshikaji. Sasa kumekucha, mwanamke vya Marekani vimemshinda, imebidi arudi tena Lagos. Anarudi anajifanya hapa ni utawala wangu, nimesharudi, kwani unasemaje? Tunaendelea tulipoishia. Mwamba anamwambia tulipoishia ni wapi, unaendelea na nani? Wewe uli move on ukaenda kutafuta maisha, ukahaba wote uliofanya muda wote, ndo narudi hapo unaniambia tu tunaendelea ulipoishia na nani? Ulimwacha nani anakulindia mimi hadi useme tunaendelea tulipoishia? Sikia, mimi na wewe mzee, hii imeisha. We angalia ustaarabu wako, ondoka, sepa, tuwezi kuishi tena. Mwanamke anamwambia siwezi kuondoka, nitoe, niue kama unataka, niue unizike ili usinione tena. Yaani mwanaume wangu kabisa wa kwangu mwenyewe, alafu unipangie tena niondoke, mimi niondoke. Akamwambia mbona uliondoka? Si uliondoka? Siwezi kuondoka, ndo hivyo. Kama unataka nikimbie wewe, mimi humu ndani siondoke, mimi na wewe ni mwili mmoja, tushakubaliana mpaka tuoane. Hakuna namna yote utaniacha hapa, ushanitumia unaniacha. Huyu mwanamke kama akili zake ni mbovu, watu kama hao na mimi serikali sema ndo hairuhusu tu. Bidada mawazo ni mengi, muda wote anawaza, kila akijaribu kutafakari anaona kabisa mwamba ni kama anamhitaji, lakini nishazingua, nilienda kwake nikawa najiuza, mwamba hawezi kunielewa tena, zaidi ataniona kama mimi ni malaya. Mwamba akawa anampigia bidada, bidada anapokea, anamwambia ukome, usije kunitafuta tena kwenye maisha yako yote, iwe mwanzo na mwisho. Mwamba anaona Mungu wangu, huyu mwanamke nitampata wapi? Kumekucha, ikabidi bidada azunguke zunguke walau atafute kazi ya kufanya, maana kuendelea kukaa na yule mtoto, mtoto akiugua mpaka ukajiuze, akaona sio maisha anayoyataka, apate kazi yoyote, hata kama ni kazi za ndani, walau apate pesa ambayo inaweza ikamsaidia kumkizi yeye na mtoto wake. Bidada amefika mpaka kwenye hii nyumba. Unajua siku ile alikuja ni usiku, afu alikuwa na wenge, alikuwa ndani ya gari, hakuyaona mazingira vizuri. Ila ameingia ndani ya hii nyumba, anashangaa mbona kama hii nyumba mimi naijua, mbona kama napafahamu, hapa ni wapi? Ghafla bosi alikuwa akitafuta mfanyakazi anatoka, wanakutana uso kwa uso. Kila siku bosi anamsalandia huko mtaani, leo bidada akajileta mwenyewe. Anataka kukimbia, akaambiwa wewe acha kukimbia, unaenda wapi? Rudi, unakimbia nini? Mwanamke mbona anakimbia? Mnajuana, mnajua ni mwanamke wako, si ndio? Ni mwana, haitawezekana, lazima kitaeleweka.
Mwamba akampigia simu akamwambia, rudi, hauna sababu yote ya kukimbia kwa sababu sina nia mbaya wala sina mpango wote mbaya na wewe. Bidada ikabidi amuelewe Mwamba, na kulivyokucha asubuhi Mwamba akaja kumtafuta bidada kwake na akamwambia kama vipi aje tu, hana sababu yote ya kukimbia, kama anahitaji kazi yeye aende tu, atafanya kazi. Mwanamke akasema sitaki, sitaki. Kumbe hadi una mwanamke wako kabisa, mimi nilijua una mwanamke, kumbe wewe ni kahaba tu mmoja, ulikuwa na mkeo lakini bado ukanichukua siku ile ukaninunua. Wewe unaonekana kumbe una tabia za malaya. Leo mwanamke mtoto wake kazidiwa tena, degedege memnasa, pesa hana, sasa anafanyaje? Kambeba mtoto, kampeleka mpaka hospitali, kamrudisha nyumbani, gharama za kumtibia hana, ikabidi tu aivute simu kwa mshikaji, ampigie amwambie anahitaji msaada wake kwa sababu yupo kwenye matatizo makubwa sana, maana mwanae ni anaumwa. Mchizi akamwambia njoo, kama unahitaji msaada niko tayari kukusaidia. Kulivyokucha asubuhi, mwanamke amekuja mpaka nyumbani kwa mshikaji, akaomba sana amsaidie, maana ana wakati mgumu, amsaidie walau atampe kazi ambayo inaweza kumsaidia kukizi mahitaji. Kimwanamke kinatokea hapo, karibu sogea pembeni. Mbona kama unatoa harufu? Unaweza kufanya kazi humo ndani? Unaweza kufanya kazi kabisa, mbona unaonekana kama sio mtu wa kazi? Wewe ni mtu wa kazi kweli? Bidada anasema mimi ni mtu wa kazi. Usinione hivi ukaona vipi? Yaani mimi ni kazi kazi kabisa bosi. Sitawaangusha na najua kupika, najua kufanya kila kitu. Bidada akaambiwa amchukue na mwanae aje naye waishi hapa kwa sababu huende kawa kodi ni changamoto kulipa huko mtaani. Bidada ikabidi amie kunako huu mjengo pamoja na mtoto wake. Anakuwa dada wa kazi kwa mwanaume ambaye alishawahi kumuuzia utamu. Sasa mwanaume utamu umemkolea, imebidi amvute humu ndani, atamgeuza tu mke siku sio nyingi, lakini huu bidada hicho ndo hataki kusikia, maana tayari mwamba anaishi na mwanamke wake humu ndani. Sasa mchizi kila anavyomwangalia huyu mwanamke na huyu mwanamke wake anavyomfokea, ana mind, wanagombana, ondoka. Mwanamke anasema siwezi kuondoka hata siku moja, na huwezi ukanifundisha namna gani ninavyopaswa kuongea na mfanyakazi wangu humu ndani. Huyu ni mfanyakazi wangu, wewe utanipangia mimi namna ya kuongea na mfanyakazi wangu? Akimfokea mwamba anarudi, anakuja anamfokea sana huyu demu, ana mind kinoma noma. Demu anataka kumjimwambafai sana kwa yule mdada wa kazi, yaonekane yeye ndo mama mjengo, lakini ukweli ni kwamba wana mahusiano tu, na huyu dada ni king'ang'a, maana anajua alivyojichanganya akitoka huenda asimpate mwanaume mwenye maisha na alokuwa anampa heshima kama huyu. Kwa hiyo anajua nikiondoka hapa kizembezembe nimeishajichanganya, na tayari ameshaanza kuona kama huyu dada wa kazi huenda inaweza ikawa ndo alama ya kumtoa yeye kwenye mchezo. Kwa hiyo anavyombana ni anambana ile ile. Kumekucha asubuhi, mwanaume anasema usijali, huyu mtoto nitampeleka shule, usiwe na shaka, wewe nipe, nitampeleka mwenyewe shule. Mwamba anambeba mtoto anampeleka shule. Huyu bidada akaona mbona nimerudi muda mrefu, mwamba unizagamue, kama vipi basi nipe. Jamaa akamwambia hakuna atakayekupa, rudi kwa wanaume wako uliowafuata Marekani, waende wakakupe. Mimi nishakwambia, mimi na wewe tumeshamalizana, toka, ondoka, usiendelee tena kuwepo hapa, sikutaki. Unataka niseme mara ngapi ili unielewe kuwa sikutaki? Mwanamke si akasusa, akasema kama ni hivyo sikubembelezi, naondoka. Baba, yani ukisema hivyo watu hicho ndo walichokuwa wanakisubiri. Mwanamke si akasepa, mwamba akabaki yuko peke yake na huyu mwanamke wake ndani ya hii nyumba, yani huyu dada wa kazi ambaye mwamba anatamani kumfanya kuwa mke. Kumekucha leo, yale matatizo ya mtoto yamemrudia. Mtoto analia, anagalagala. Bidada akamuita yule mwanaume aje amsaidie. Ikabidi aambiwe alete funguo ya gari, wakaingia ndani ya ndinga, wakamkimbiza mtoto wakampeleka hospitali. Mtoto sasa inabidi afanyiwe matibabu kwa sababu mwamba ni ana pesa nyingi. Wamemleta hospitali, mtoto yuko poa, amesharudi nyumbani. Mwamba akamwambia huyu mwanamke, ukweli ni kwamba huyu mtoto inabidi akatibiwe awe sawa, hii hali huenda inaweza ikaja kuleta matatizo. Mwanamke anasema nashukuru, kiukweli nakushukuru sana, wewe ni mtu mwema. Akamwambia usijali, wema wangu ni zaidi ya hicho ambacho unakijua. Sasa kulivyokucha asubuhi, ikabidi mwamba amtongoze huyu binti, amwambie nisamee kwa kuwa siku ya kwanza nilikununua. Uende kawa unaniogopa kwa sababu nilikununua, unanihisi mimi labda ni namna gani ni cheche. Mimi sio cheche kabisa. Huyu mwanamke uliomkuta humu ndani alinichanganya na akakimbia akaniacha. Nilikuwa akili yangu haiko sawa, nikatamani nilifresh. Kiukweli nilivyokupata nikaona ni mwanamke ambaye unafaa kuwa mke. Kila siku nikiishi na wewe naona unastahili kabisa kuwa mke na kuona ni wife material. Mwanamke naye akafunguka akasema, mimi nawe usije ukaniona wenge, mimi sio wenge wala nini. Ni kwa ajili ya matatizo ya huyu mtoto ndo alinifanya siku ile nije kujiuza. Ndo mara ya kwanza ndo maana uliniona mpaka nilikuwa nina wenge, na baada ya pale nilikuogopa sana, hata sikuwa natamani hata nionane na wewe kwa sababu naona kabisa kuwa ukiniona unaniona mimi naye ni dangulo fulani hivi ninayojiuza kwenye simu. Mwamba na mama wakawa sawa.
Mtoto akaanza kumuona mwamba kama baba, anakuwa karibu. Mwamba stiali anashikilia mama yake, kwa hiyo huyu ndo baba, na maisha yanaendelea. Baba anatoka kazini, mtoto anampokea, dada wa kazi anapiga magoti, anashukuru kwa wema, zawadi na namna ambavyo mtoto wake anatritiwa. Jamaa anasema mimi sitaki iwe hivi, mimi nataka uwe mke, sitaki uwe dada wa kazi, nataka uwe mke. Baada ya muda mwamba kambadili, dada wa kazi kageuka kuwa mkewe. Mwanamke akabadilisha kabisa maisha, kutoka kwenye shida wakaanza kuishi maisha ya raha, wanakaa kwenye makochi, wanaangalia TV kubwa kuliko ukuta. Maisha ndo haya hapa sasa. Wewe unasubiri nini huko? Upo unahangaika hangaika tu kwa sababu mwambo ulimuuzia. Sasa kama umemuuzia amesikia utamu, ndio umepata mchongo. Najua wengi mnajiuza kwa sababu hamjapata wanaume wanaoeleweka. Sasa ukilipata jitu likielewa utamu na wewe hapo hapo dadangu, upambane, maisha yenyewe ni magumu haya. Pote ya pote itakavyokuwa na iwe. Mungu akusaidie kwenye shughuli zako za kudangadanga mwaka 2026. Mungu akusaidie uache. Utakuja kufa una dhambi. Mungu akusaidie sana, na hii inaitwa Movie TAMUTZ. Baki na mimi. Bye bye.